Was geht ab? Au mnaniona niko against the sun, but kitu ya maana ni sauti, au mnanisikia? So hii ndio video yangu ya mwisho nataka kuwafanyia kuhusu kukuja Germany. Kukuja Germany, nataka kufanyia hii video ikuwe ya mwisho ile usiniulize ati kuja Germany unafanyanga aje. Kuja Germany lazima usome. Kusoma ni lazima. So as a young man, ama uko 30, uko 40, uko 50, uko 28, uko 18 years, unakuja Germany, lazima usome lugha. Mwache kuniuliza nataka kuja Germany, nitafanya aje? Nataka kuja Germany, nitafanya aje? Nimewaimbia, niko na more than 400 videos kwa YouTube yangu. Enda muwatch, hata pitia pitia, and pitia tu, usiwatch. Pitia ukiangalia hizo titles, kukuja Germany, job utapata huku, vitu kama hizo. Watu nini, uko tu hapo, umepatana na video yangu, like hii video, msajili kwa channel yangu, atapitia apatane na hii video. Akishapatana na hii video, aanze kuuliza maswali, nataka kuja Germany, nitafanya aje? My friends, njia ni mingi. Ziko kwa channel yangu, unaweza pitia ikikubamba, unaanza kuapply ama unasoma kwanza. And then mtu ananiambia sijui, I don't reply messages. My friend, TikTok is not a way of communication. I've given my email hapo kwa bio, kwa nini yangu ya YouTube, kwa bio yangu ya YouTube. booklugose@gmail.com. Kuniandikia, nitajibu, nitareply. Mtu ameenda Messenger huko Instagram anani text, ama TikTok ama Facebook. My friend, even kuna mtu anani impersonate on Facebook. It's not me. That's not me. Huyo mtu akona 30,000 followers on Facebook. But it's good. He's impersonating me, but he's always he or she sharing my videos. Nikipost video saa hizi atashare kwa wall yake on Instagram. That's why sijai report, because he's sharing my content. But mkikoniwa na huyo mtu wa Facebook, mimi simjui, sinanga Facebook, yani hiyo page si yangu. I got only one Facebook page, but very soon nitafanya kuwa verified. Kwa verified nitawaambia that's my verified Facebook account. So msigongwe, hata TikTok msigongwe. Naonanga wasio nini wanafungua fungua ma account na jina yangu. So nitawapatia my only verified accounts very soon. So ukitakuja Germany, you are still 18 years to 26. Soma lugha kwanza. Soma language, my friend. As long as umesoma language mpaka B1, B2, nothing is impossible. You can come to Germany and study here or work here. Nothing is impossible. But hauna lugha, unaniambia sijui ati umesoma engineering, umesoma sijui IT, umesoma nini, my friend. Unless unaangalia scholarship, hiyo utapata. Scholarship utapata bila lugha. You just go to online. I always share those universities zenye zina offer scholarships, and then you can apply there kuja huku. But kama ni kujob, kuishi huku, you have to go back to school. Hata kama umepata kamzungu ama kama Afrika amekuoa na kuleta huku, you have to go back to school, do the exams mpaka A1, and then unaweza apply kukuja huku. Kwange rahisi. Mambo kuja Europe, any European country, ikwange rahisi. Spain lazima usome Spanish. Italy lazima usome Kiitaliano. Greece lazima usome hiyo sijui ni Greek kama nini, lazima ujue hizo lugha zao, like at least ujue introduction nini na nini, you can introduce yourself. Mimi ni Rogers Lugose, naishi hapa, naomba hii na hii, Naweza pata hii na hii, Mnauza hii na hii, kitu kama hiyo. Si ati unakaa mtu ati watu sasa umekuja Europe, unadhani kila kitu wanaongea kizungu, my friend. Ndio hata interview waongee kizungu, anakuuliza, basi unapata mzungu mwenye anakuinterview anajua Kiitaliano na Deutsch. Wewe unaongea kizungu, hamwezi elewana. Ama anajua Kigiriki na Deutsch, hamwezi elewana. So lazima ujue Deutsch. Deutsch lazima ujue. Hiyo kuja Germany lazima ujue Deutsch, my friend. Unless umekuja kama Larry Madowo, you are working for DW, Deutsche Welle, network. So hiyo haihitaji lugha because ana work na broadcasting company and they do it in English. So hiyo ina shida. You can come with the maybe kwa radio, like when DJ unataka mse atakuwa na spin in African music, so utabidi umeenda kwa radio umeapply and then wanakutumia visa sponsorship and then unakuja huku nayo. Si kwange rahisi, Kwange rahisi, but ni rahisi kukuja, Kuja Germany ikuange rahisi but iko very possible, inawezekana, As long as umejituma, Hiyo ni kujituma. Usipojituma utatumwa, my friend. Eh? Utatumiwa vibaya na watu. So lazima ujitume. So this is my last video yenye nawaambia about kuja Germany. The next videos ni huku Germany tu, nawaonyesha huku Germany nawatembeza. Hakuna kitu kingine. Nikiwapigia stories za huku Germany. Hakuna tukwambia tena ukitaka kuja Germany fanya hivi na hivi. No, no, no. This is my last video. And if you have anything, you can email me. Ukini email, I always reply. Na replying on Saturdays nikiwa free from Saturday jioni mpaka Sunday. That's when I reply all the emails. So mwache kunisumbua tu huko, oh, mimi nimekutext, au reply. Mjini nimefanya nini, huja reply. No, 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 no. I'm very busy because I have my work. Niko na job mbili, main job na part time job. So lazima zote nishughulikie. Then bado napatia content every day. Lazima ni remain relevant kwa hizi streets. Usipo post mnanisahau. Hata YouTube inanisahau. Una post video, doesn't recommend to other people because post, I'm very busy. So it's just about sacrifice. Kama leo niko free. Nimeambiwa leo pumzika because you have Überstunde. Überstunde ni overtime. In Germany either unalipwa overtime ama ulipwi. So kama ulipwi unapatiwa day off. So mimi niko na Überstunde, nikapatiwa off, nikaambiwa go relax. Umefanya kazi hours mingi sana. Hatuwezi kulipa zote. Utapitisha ile Steuernummer. Steuernummer ni tax number. Unaambiwa utapitisha na gava itakangi upitishe place fulani. Hey, Germany kwa rules mingi. Mimi kasema tu Germany inafaa tu tunafanya kazi vile tunataka. And as in, kama uko na nguvu unaweza fanya kazi. Fanya kazi. Usijali kuhusu ati tax nini na nini, Steuernumber. What's that? That's nonsense. Tax everyone, kama bibi na bwana, tax them equally. Kama unataka kufanya kazi venye unataka kufanya kazi, wacha aingie, afanye overtime zake, apate pesa zake, relax. Shida ya Germany ni rules. Hatuwezi kuwa ni matajiri huku Germany. Unless unafanya Schwarzarbeit. Schwarzarbeit ni kama ile job ya chini ya maji, ndio unaweza kuwa tajiri. But kama unafuata rules, utakuwa na pesa ndio, but it's not even enough ile eti uko na pesa mingi ile mingi mingi. Ngumu sana. Unless you don't pay house rent, you have a lot of money. Kama bwana wako anunua nyumba ama aliachiwa nyumba na wazazi wake, watakuwa na pesa mingi sana. But kama you are paying rent, buying food, ngumu. Ngumu sana. So after umesoma, you can apply for these jobs and then unakuja huko. Siri ya kwanza ni lugha. Hiyo tu ndio ni kukuja Germany, lugha. Hiyo ingine achana nayo. Hiyo ingine ukujanga tu yenyewe, you can apply and then unakuja huko. So I'll see you on the next one. Make sure you subscribe to the video, to the channel, give the video a like. Na tupatane baadaye.